Niwaombe wachimbaji, asitokee mtu yoyote wa ukubwa wowote wa urefu wa aina yoyote ambaye atakuja kwenye mradi wako wa uchimbaji madini akataka mapato binafsi kwako. Wewe lipa ya serikali, ya mtu binafsi kila mtu apambane na hali yake. Tunaelewana jamani? Nimemsikia hapa mwenyekiti amesema kuna watu wanapita na mikono yao tunapeleka. Achana na watu. Wewe ukilipa kodi, hata akija Doto anataka hela, mwambie kachimbe na wewe. Kwa sababu tunacheleweshana, kwa sababu kuna mtu anakuja anatumia cheo chake kwa manufaa yake binafsi kwa kumtisha mwekezaji ambaye nyuma yake kuna na mabenki yanamtesa. Unaweza ukaona hapa kuna mitambo mingi ukadhani huyu bwana analala usingizi. Hapa kuna na mabenki yapo. Ikifika tarehe 25 wanaanza huko salama. Yaani kama kuna mtu anaombewa sana ni huyu, mabenki yanamwombea asife kwa sababu ana mkopo wao. Na ndio maana yupo. Sasa ukija ukaona magari yanapishana na kuna mahali fulani unaenda unakuta mtu anakuambia magari kila siku yanapita hapa, ana hela nyingi. Ana hizo hela nyingi zipo ndio kwenye vitabu, lakini anachopata pengine ni kidogo sana. Na pengine hicho unachokiomba wewe ndicho angestahili kupata yeye. Kwa hiyo tuwasaidie wachimbaji wetu wawe na amani. Jamani, hakuna kitu kibaya kama kula jasho la mwenzako, tena unalila wakati yananungunika, haifai. Kila mtu apambane na hali yake. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Huwezi kujipa kazi ya kuwatisha wenzio ili wewe ule, haiwezekani, na Mungu hatakubariki. Hata kama utachukua hiyo hela, nataka nikwambie umechukua laana kwa ukoo wako na watoto wako. Kila mtu aishi kwa namna anavyoweza kuishi na kwa mujibu wa taratibu tulizonazo. Tumeelewana ndugu zanguni? Kwa nataka niwatie moyo wachimbaji wetu, na kupitia mkutano wachimbaji wote nchini, fanyeni kazi kwa kujiamini. Serikali ya awamu ya sita inawapenda na inataka nyie mfanikiwe bila kusumbua watu wengine. Lakini kuna vitu ambavyo ni lazima mvirekebishe kuanzia sasa. La kwanza, hatuwezi kuwa na mradi mkubwa hivi unaochimba bila kuwa na upembuzi yakinifu wa namna gani chimba madini haya. Watu tumekubaliana watafute mtaalamu awasaidie watengeneze feasibility study. Mgodi huu utachimbwaje, utachimbwa kwa namna gani, kwa miaka mingapi, tujue serikali itapata mapato kiasi gani, tujue vile vile wananchi watapata kiasi gani kwa maana ya watu wanaozunguka mgodi huu, tujue halmashauri, mkurugenzi na watu wake na diwani wetu mwanamama watapata kiasi gani. Hayo yote tutayaona kwenye feasibility study. Pili, hatuwezi kuchimba kwa kubahatisha. Lazima kuwe na mpango wa uchimbaji. Ijulikane tutachimba kwa staili hii na tutaanzia hapa, tukimaliza tutakwenda mahali pengine. Tatu, nimeambiwa hapa anakuja kila mtu anaomba msaada wake, anapewa kokoto, pengine anapewa nini. Mgodi uandae mpango wa huduma kwa jamii, kwa Kiingereza tunaita CSR plan. Plani hiyo waipeleke kwenye halmashauri na mkurugenzi, kazi yako ni kuiapprove. Sheria inasema wewe ndo utakaye approve, wewe ndo utakayeridhia pamoja na mkuu wa wilaya kwamba mpango mlioleta ni huu, tunakubaliana nao, endelea nao. Nia ni nini? Nia ni kwamba kama kuna hela halmashauri imezipanga kwa kazi hiyo ambayo wewe unataka kuchangia, basi hela hizo ziondolewe zipelekwe kwenye shughuli nyingine. Na tatu, ambayo ni nne nadhani, ambalo ni la mwisho, hapa tunachimba kama mnavyoona, tuna binua hapa kuna miti ilikuwepo, uoto wa asili lazima uharibike. Ni lazima tufikirie kurudisha mazingira kwenye hali yake. Na kwa hiyo katika kipindi cha muda wa wiki mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nataka nione eneo hili linapandwa miti. Miti ianze kupandwa. Mkimaliza mahali fulani kuchimba mpahitaji, rudishieni udongo, mpande miti maeneo yale. Tulinde mazingira. Dunia sasa hivi inalia na janga la mabadiliko ya tabia ya nchi, na mabadiliko ya tabia ya nchi yanaharibiwa na shughuli za binadamu. Moja wapo wa shughuli hizo ni uchimbaji madini. Hatuwezi kuacha kuchimba madini kwa sababu tunayahitaji ili tuondoe umaskini wetu, lakini ni lazima tuchimbe kwa wajibu, responsible mining. Tuchimbe kwa kuzingatia sheria, tu rehabilitate mazingira, tupande miti iwepo. Na hili mkurugenzi wa Tronic, hauhitaji muujiza. Kaa na mtu wa mazingira, tengeneza nasari ya miti, anza kupanda, kuwa na kitengo cha mazingira. Una kitengo cha mazingira hapa? Hakuna. Ajiri mtu wa kitengo cha mazingira.
Ambaye kazi yake akiwaza, akiamka anawaza mazingira. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nawapongeza sana wawekezaji hawa. Nyie mmeunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, na nawaombea na naamini kwamba mtafanya vizuri zaidi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.